Karibu mtazamaji, hii ni News Joto TVE na mimi ni Nancy Ibrahim. Wakati mahitaji ya vyombo vya usafiri yakiongezeka mijini na vijijini, kampuni ya kuuza magari yaliyotumika kutoka Japani Kobe Motor imeanzisha utaratibu utakaowezesha watu wenye mahitaji ya vyombo vya usafiri kuvipata kwa kulipa asilimia 35 ya thamani ya chombo na kiasi kilichobakia kukilipa hadi kwa kipindi cha miaka miwili. Akizungumza wakati wa maonyesho ya 48 ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu Sabasaba, afisa mauzo wa Kobe Motor Victoria Ngomale amesema lengo la kampuni hiyo ni kumwezesha kila mwenye uhitaji wa chombo cha usafiri kukipata, huku mteja aliyetembelea banda la kampuni hiyo akiipongeza kampuni ya Kobe Motor kwa utaratibu huo.
Tumekuja na utaratibu huo kwa sababu tumeona saizi kuna changamoto ya watu, kila mtu anahitaji kumiliki gari ya ndoto yake, lakini kutokana na price za magari kuwa juu, kwa wateja wanashindwa kufanyaje kumiliki magari yao. Tumeanzisha utaratibu wa kulipia asilimia 35 ya gharama ya gari, alafu nyingine utakuwa unalipia taratibu taratibu kwa miezi 24 au kwa miezi 12, ni sawa na mwaka mmoja mpaka miaka miwili. Sisi Kobe Motors tunapatikana Mikocheni Warioba, karibu na Palm Village au karibu na showroom. Ukifika Palm Village tupigie simu, tutakufikia hapo, tutakuchukua au tutakuelekeza mpaka utakapofika ofisini kwetu.
Mimi binafsi nilipokea vizuri la Kobe Motors kuja na hii ofa ambapo mtu unaweza kumiliki gari la ndoto yako kwa kulipa asilimia 35 ya gharama la gari, alafu gharama nyingine inayobaki unakuwa unalipa mdogo mdogo kwa miezi 12 mpaka miezi 24. Kama tunavyofahamu sasa hivi usafiri ni jambo la muhimu haswa kwa maeneo ya mjini, of course hata na vijijini, lakini changamoto inakuja ni kwamba gharama za kununua chombo kizuri cha usafiri pia ni changamoto, gharama ni kubwa. Kwa hiyo watu wengi tunakuwa tuna mahitaji ya magari lakini tunashindwa kuyanunua kwa sababu gharama mara moja ni kubwa.
Mtazamaji, usikose kuangalia TVE habari kwa habari za kutwa nzima itakapotimia saa 1 kamili usiku. Unaweza pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram EFM_TVE News Update, TVE Tanzania na EFM Tanzania. Asante, mimi ni Nancy Ibrahim.